E bana, baada ya mambo kuwa mengi sana mjini ya kumhusisha Mbosso, Babalevo pamoja na Diamond. Diamond bwana rasmi amefunguka kuhusiana na kinachoendelea. Na Diamond kupitia Insta story yake ameongea yafuatayo. Amesema kwamba amemtagi Babalevo na kusema kwamba wewe ni kijana mwenzangu na naheshimu nafasi yako, ila unapoelekea unanilazimisha kukaa mbali na wewe, maana unafanya nihisi kuna ajenda nisiyoijua unanitengenezea. Lakini pia akamtagi Mbosso na kusema kwamba una haki ya kutopendezwa, kuchukia na kureact unavyohisi ni sahihi unapokosewa, ila naomba usinijumuishe kwenye ujinga wa Babalevo, na nadhani tulishaongea hili si mara moja wala mara mbili, tena kwa ushahidi na mifano. Na waheshimu, naombeni heshimuni heshima ninayowapa, ila kama mna ajenda nisiyojua kupitia kivuli changu na mioyoni nawaambia ni sahihi mnayoyafanya, haya endeleeni. So hicho ndo ambacho amekiongea Diamond Platnumz kupitia Insta story yake kuhusisha swala zima ambalo linaendelea kumuhusu Babalevo pamoja na Mbosso. Lakini the same akaja kuongea Babalevo na kusema kwamba Bwana Lukuga, mimi sina ajenda yoyote na Mbosso, naomba unisamee. So hicho ndo ambacho amekiongea Diamond kuhusiana na issue nzima ambayo inaendelea kumuhusu Mbosso pamoja na Babalevo. Unajua nilikuletea story kumhusisha Babalevo akiwa anamsema sana Mbosso. So hicho ndo ambacho amekiongea. Nadhani kuna ajenda yoyote behind ambayo inaendelea kumuhusisha Mbosso na pamoja na Babalevo kama ambavyo Diamond Platnumz anaongea. Drop comment yako hapo chini niambie, alafu itakuwa poa. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi, nikusihi tu kama bado hujawa mwanafamilia bora wa Line Plus Media. Ni wakati wako sasa kuhakikisha kwamba unabonyeza alama subscribe ili tuna story ambazo tunaendelea kupost kila siku. Lakini pia usisahau kutufollow kupitia mitandao yetu ya kijamii, tunatumia Line Plus TV. Mimi naitwa Tony, sina la zaidi. Bye bye.